Kwamba serikali kupitia wizara yangu haitawafumbia macho watu wote wanaovamia viwanja.
Kuna nyakati historia haisimuliwi kwa shangwe wala kwa kalamu ya kawaida. Inasimuliwa kwa ukimya mzito unaobaki baada ya mtu kuondoka. Kifo cha William Vangimembe Lukuvi kimeibua huzuni na hisia mseto miongoni mwa wananchi mbalimbali wa jimbo la Isimani, Iringa pamoja na Tanzania kwa ujumla. Ni mstari mrefu uliokatika ghafla katikati ya simulizi ya uongozi, uwajibikaji na maisha ya watu wengi aliowagusa.
Nchi hii sasa kuna matumaini ya kuanza kujitegemea kwa sababu ya rasilimali. Tunataka rasilimali hizo zionekane kwa watu, sio tena kuanza kutafuta watawala wengine waongezeke ili waendelee kula badala ya kuwalisha wananchi. Hatutaki.
William Vangimembe Lukuvi alizaliwa tarehe 15 Agosti mwaka 1955 katika kijiji cha Mapogoro wilayani Iringa vijijini mkoani Iringa. Alikulia katika mazingira ya kawaida, lakini tangu akiwa mdogo alionyesha dalili za uongozi, bidii na uthubutu katika kutafuta maarifa.
Watu hawa kwa kushirikiana na watumishi wa serikali wa halmashauri kwenye viwanja na huku kwangu, wakishajenga, wakihalalisha kujenga kwenye miliki ambazo ni haramu, halafu wale wataalamu wangu wanaanza kuniandikia makaratasi yaje kwangu nikuletee wewe ili ufute ile miliki ya yule mnyonge yule ahalalishiwe huyu aliyejenga juu yake.
Safari yake ya elimu ilianza katika shule za msingi na sekondari na baadaye aliendelea kujijengea uwezo kitaaluma, ikiwemo kufikia kiwango cha shahada ya uzamili katika sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kuingia kwake katika siasa hakukuwa bahati mbaya, bali ni mwitikio wa wito wa ndani wa kutumikia taifa. Alijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM mnamo mwaka 1995 kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Isimani kwa mara ya kwanza, na nafasi aliyoendeleza kwa miongo kadhaa hadi umauti ulipomkuta. Ushindi wake wa mara kwa mara ulikuwa ishara ya imani ya wananchi kwake, lakini zaidi ulikuwa uthibitisho wa ukaribu wake na watu na uwezo wake wa kusisitiza na kutatua changamoto zao.
Lakini pili, leo nimshukuru tena kwa kutimiza kazi nyingine ya kikatiba ya kutuletea mwenzetu Dr. Mwigulu Nchemba ili tumthibitishe kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelezo mengi yametolewa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu na mimi nayaunga mkono kwa sababu nathibitisha yote aliyoyasema ni sahihi.
Ndani ya bunge, Lukuvi alijijengea heshima kama kiongozi mwenye hoja nzito na msimamo thabiti. Hakupenda maneno mengi yasiyo na matokeo. Aliamini katika vitendo. Kauli zake zilikuwa na uzito wa uzoefu na dhamira ya dhati ya kuona taifa linapiga hatua mbele.
Sasa kwa sababu maneno haya aliyoyasema mheshimiwa kayarudia tena leo kwenye hotuba ya ofisi hii ya ofisi ya Rais. Sasa ikisemwa tu purukushani na Hansard inabaki na maneno yale yale, mimi niliomba Mheshimiwa Spika afafanue kama anakubaliana na maelezo ya waziri aliyoyasema. Maana baada ya kusema waziri maneno ya serikali, taarifa ya serikali, ndipo yeye akajibu. Neno hili purukushani haliondoi tafsiri ya maneno yote yale na tuhuma zote alizozisema ndani ya Hansard. Kwa hiyo naomba ufafanuzi.
Katika utumishi wake serikalini alishika nyadhifa mbalimbali nyeti, ambapo aliwahi kuwa waziri katika ofisi ya waziri mkuu akisimamia sera, bunge na watu wenye ulemavu katika vipindi tofauti mwaka 2000 hadi 2005 na mwaka 2010 hadi 2015.
Mimi William Vangimembe Lukuvi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa kazi zangu za waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu.
Hata hivyo, alijizolea umaarufu mkubwa zaidi alipoteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kuanzia Januari 2015 hadi Januari 2022.
Watu wana hati, lakini wanatokea watu wababe kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri, wanaonyeshwa wanajenga kwenye viwanja vya watu maskini ambavyo vina hati tayari. Sasa waziri, unatoa mwongozo gani? Nikamwambia kwanza, kwa mujibu wa sheria hairuhusiwi, lakini ni ukweli kwamba yale niliyoyasikia Sumbawanga yako kila mahali. Hapa Dar es Salaam ndio yamekubuka.
Akiwa katika wizara hiyo, alijipambanua kuwa na juhudi za dhati za kushughulikia migogoro ya ardhi, tatizo sugu lililokuwa likiwaumiza wananchi wengi. Alisimamia utoaji wa hati miliki za ardhi zaidi ya milioni 2, hatua iliyowezesha wananchi kiuchumi kwa kutumia hati hizo kuwa dhamana ya mikopo. Zaidi ya hapo, alisogeza huduma za ardhi karibu na wananchi, akisisitiza suluhisho zipatikane mahali walipo badala ya kusubiri mifumo migumu ya urasimu. Mnamo mwaka 2023 aliteuliwa kuwa mshauri wa rais kuhusu mahusiano ya kisiasa na kijamii, akithibitisha tena imani kubwa iliyowekwa juu yake na uongozi wa juu wa nchi. Nafasi hiyo iliakisi uzoefu wake mpana na uwezo wake wa kuunganisha makundi mbalimbali ya kijamii na kisiasa. Inakumbukwa kuwa wakati akiwa naibu waziri wa vijana, William Vangimembe Lukuvi ndiye aliyemkabidhi Mlimbwende Hoistem runinga kama zawadi yake ya ushindi wa Miss Ilala mnamo mwaka 1999 katika mashindano iliyofanyika eneo la Poolside Kilimanjaro Hotel jijini Dar es Salaam, ambapo hivi sasa Dr. Hoistem ni balozi na naibu mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswizi. Lukuvi hakujulikana tu kwa vyeo vyake bali kwa namna alivyoishi uongozi wake. Alikuwa karibu na wananchi, alisisitiza, alichukua hatua. Nidhamu, uwajibikaji na uaminifu vilikuwa nguzo za maisha yake ya uongozi. Nje ya siasa, alijitoa kusaidia vijana na makundi yenye uhitaji, akiamini maendeleo ya taifa huanzia kwa mtu mmoja mmoja. Tarehe 25 Machi 2026, taifa lilipokea taarifa ya kifo chake kwa majonzi makubwa. Kuondoka kwake kumeacha pengo ambalo halijazwi kirahisi, pengo la kiongozi aliyekuwa daraja kati ya serikali na wananchi. Na pengine urithi wake haupo tu kwenye hati miliki, sera au nyadhifa alizowahi kushika. Upo kwenye maisha ya watu waliopata haki za ardhi, kuanzia kwa vijana waliopata tumaini na kwenye imani kwamba uongozi unaweza kuwa wa karibu na wa kweli na wa vitendo. Kwa sababu hiyo, mwisho wa maisha yake haujawa mwisho wa mchango wake, bali umekuwa mwanzo wa hadithi inayosimuliwa na wale aliowawezesha kusimama.